Haya bana, so tunaenda kumtazama Mucho Flow ambaye hivi karibuni ametoa EP yake inaitwa Listen to Me More, akitueleza kwa undani zaidi namna ambavyo anahitaji watu waweze kumsikiliza kwa undani zaidi kutokana na kile ambacho amekifanya. Mucho Flow, let's get it.
Info to info.
Tunashukuru Mungu zinaenda, tunapambana.
Yeah.
Yeah.
Kuna ugumu wote?
Wenyewe wanasemaga hakuna kitu ambacho hakina ugumu. Ugumu upo, lakini ugumu sio sababu ya kufanya tuache.
Yeah.
Kitu kipi ambacho najifunza ni kwamba kuna faida kukaa na watu vizuri, iko cha kwanza, kwa sababu mi Dodoma ni mgeni kabisa, nimekuja mgeni, lakini mpaka sasa hivi mtu nikimwambia mi ni mgeni anaweza asiamini, kwa sababu nimeshafahamiana na watu wengi, naishi nao vizuri hivyo. Kingine kuna ile wanasema kambi popote. Ya, kwa sababu mi wakati natoka nyumbani Dar es Salaam nakuja Dodoma, nilikuwa sijui sasa shughuli zangu za mziki nitafanyaje, nitaanzia wapi. Lakini nilipofika tu ndani ya wiki ya kwanza ambayo nimefika, tayari nilishajua wapi pa kukaa na ndo ambako nipo mpaka leo. Cha kwanza ilikuwa ni ugeni. Unajua sehemu yoyote ukiwa mgeni, hata njia yani ya kufika sehemu hujui.
Yeah.
Cha pili ndo hivyo connection. Naanzia wapi? Studio ziko wapi? Studio nzuri iko wapi? Unajua nikishapata studio sasa nitaconnect vipi na hao watu?
Yeah.
Unajua kutengeneza chemistry ili tutengeneze kitu kizuri, kwa sababu shughuli zetu za muziki hizi zinahitaji pia chemistry nzuri ili kupata kitu kizuri.
Of course.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua.
Oh yeah.
EP ilitakiwa itoke tarehe 8 mwezi wa kwanza, ambayo ndio ilikuwa ni siku ya birthday yangu, lakini ikadelay.
Yeah. Lakini ikaahirishwa. Yeah.
Yeah.
Sababu ya kudelay ilikuwa ni nini?
Kuna sababu kubwa moja ambayo ilikuwa ni mixing ili delay, na kudelay kwa mixing kulisababishwa na matatizo ya umeme. Kuna kipindi Dar es Salaam kulikuwa na mgao, kwa sababu EP ilikuwa inafanyiwa mixing Dar, kwa sababu producer ambaye nilifanya naye japokuwa ni wa hapa, lakini huwa anakuja na kuondoka. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho ana mix alikuwa anaimixia Dar, alafu ndo kulikuwa kuna mgao wa umeme. Kwa hiyo inatokea kwa siku mbili tatu umeme unakatika saa 12 asubuhi unarudi saa 6 usiku. Kwa hiyo unaona hapo saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku ni muda ambao yani angeweza kumix ngoma moja akamaliza, au moja akafikia nusu, lakini hivyo na ule mgao ulidumu kwa wiki kadhaa, yani kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hiyo kidogo ilikuwa shida.
Oh yeah.
So far hakuna kilichopungua. Zaidi na zaidi niligain mimi, kwa sababu EP nimeanza kuizungumzia toka mwaka jana mwezi wa 12. Wakati huo tayari tushamaliza kurekodi, niko na demos. Kwa hiyo nikaanza kuizungumzia. Kile kitu kilitengeneza attention kwa watu. Kwa hiyo wakawa wanaisubiri. Ulipofika muda haijatoka, nikaanza kupokea sasa simu, messages za kawaida, WhatsApp, DM za Instagram, Facebook, hivyo yani ukiposti kitu kidogo Instagram mtu anakuja kwenye comment anaulizia EP. Umeona? Kwa hiyo sasa ile kuona muda wa kutoka umefika afu EP haijatoka, ikawapa pressure zaidi watu. Unajua hata ilivyokuja kutoka wakasema, ikawa yani wapo kama hebu ngoja tuone sasa hiki kilichochelewa kweli yaliomo yamo. Na kweli yani ikawa faida ni kwangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
So far.
Nashukuru Mungu, so far feedback ni nzuri, numbers zinaridhisha kwa sababu na kwenye streaming platforms napata numbers ambazo sijawahi kuzipata before. Ukiachana na numbers, imeniongezea connections pia kwa sababu imetoka tu siku ya kwanza ikapata nafasi ya kuwa previewed kwenye radio mbili za nchi mbili tofauti, Nigeria na South Africa. Kwa hiyo naona tayari ni connection na ni watu ambao walinitafuta wenyewe na wakaomba kama wanaweza wakai preview. Umeona? Lakini pia ukiachana na hizo connections za media houses, lakini pia connection na watu tofauti tofauti, kwa sababu watu tofauti tofauti wameisikiliza, mtu amekutana nayo tu, hata kama sijashare naye direct, amekutana nayo huko, mwisho wa siku anaishia kunitafuta, kutaka kunifahamu zaidi, nafanyaje shughuli zangu hivyo. So far nguvu ambayo tumewekeza ni nguvu ya kutosha, nguvu ambayo tunaimudu, kwa sababu kule hakunaga kipimo cha nguvu yani. Iwe kubwa, iwe ndogo. Ikiwa ndogo utaiona ndogo, lakini itakuwa ni ukubwa kwa ukubwa wake, kwa sababu itakuletea matokeo.
Kutokana na platform.
Ehe, ikiwa kubwa pia itakuletea matokeo. Kwa hiyo yani chochote ambacho unawekeza kule, mwisho wa siku lazima kitakuletea utofauti. Kwa hiyo tumejitahidi, tumewekeza kadri tunavyoweza.
Okay.
EP yangu imeitwa Listen to Me More kwa sababu for some time now I've been asking you, can you feel that? But I don't know if you really feel that. So I thought maybe you should listen to me more. Kwa hiyo swali lako lilikuwa najibu ndani yake. Nilichokuwa nataka ni watu wanisikilize zaidi kwa sababu yani ilifikia point nilikuwa naona uwezo ambao nao na kazi ambazo nafanya na response ya watu kidogo ni kama ndogo. Kwa hiyo nilichotaka ni watu wanizingatie. Na ukiangalia sasa kwa kuwachanganya zaidi nikaja nikawaletea sound tofauti kwa sababu watu washanzoea mimi ni rapper, unajua hip hop and all that, lakini EP imekuja ni afro beats, melodies nyingi, rap kidogo. Kwa hiyo ile kuwafanya kwamba wastuki waseme huyu mtu ambaye tunamchukulia poa kumbe ana kitu kikubwa ndani yake. Ya hiyo ndo ilikuwa target. Bado shughuli haijaisha. Shughuli yani ndo kwanza imeanza kwa sababu tumeleta audios, maana yake hapo watu wakisikiliza watataka kuona. Kwa hiyo watu wategemee video kadhaa. Hatutaweza kufanya video zote, sio kwamba hatuna uwezo wa kufanya zote, hapana, ila tunajaribu kukimbizana na muda kwa sababu kazi ziko nyingi ndani na zinatakiwa zitoke. Kwa hiyo zitatoka video chache, baada ya video chache kutoka, then tutaendelea na project zingine ambazo zita drop kama single. Yeah. Cha kwanza kabisa mi ningependa kushukuru kwa watu ambao wana support kuanzia media houses kama hivi Dodoma TV na media zingine, lakini pia ningewashukuru mashabiki zangu, mashabiki wa Sound Good Music. Cha pili, ningependa kuwaomba waendelee kusupport kitu ambacho tunafanya, hasa watu ambao wapo Dodoma, waaminie vijana ambao wanao hapa Dodoma, kwa sababu mziki tunaofanya, ujue kuna comments nishai kuzipata, yani mtu anasema huu mziki uliofanyika ni kama haujafanyika Dodoma. Kwa hiyo watu wa Dodoma wana kila sababu ya kuwa proud na watu ambao wanao. Ya, kwa hiyo ni waendelee kusupport tu. Yeah.
Info to info.